Asubuhi.
Habari za asubuhi nzuri, vipi hali?
Sisi tuko vizuri Kamwe, na yote kwa yote hongereni Kamwe, mmeitikia wito wa bodi ya ligi.
Shukran sana.
Na Ali, wito huu mmeuitikia kwa 100%. Na swali langu la msingi, kwa hayo ambayo mtakayo yajadili, wasikilizaji wetu wanataka kusikia hapa, mtacheza Juni 15?
Kwanza sisi hatujui yapi yanakwenda kujadiliwa. Sisi tumeitwa kwenye kikao na kama uongozi wa klabu ya Young Africans, jambo la busara ni kutii huo wito kwenda kusikiliza kile ambacho bodi ya ligi wametuitia. Kwa hiyo tukishasikia sasa ndio tutakuwa kwenye nafasi ya kuamua hilo ambalo unalisema.
Lakini msimamo wenu uko pale pale mpaka sasa.
Haujafutika wala kubadilika hata nukta. Vile ulivyoandikwa ndivyo ulivyosomeka mpaka sasa hivi.
Lakini mazungumzo huko yanaweza kubadilisha msimamo wenu
Sijui sasa ni mazungumzo ya namna gani. Ndio maana nakwambia
yahusuyo masuala ya mchezo
yahusuyo masuala ya mchezo. Acha tukayasikiliza sasa.
namba 184.
Yes, acha tukayasikilize kwa sababu sisi tumeshatoa mwongozo wetu, shatoa direction yetu, matakwa yetu yameshawekwa mezani. Kwa hiyo mengine kama ni kusikilizwa, ni kufanyaje, hizo ni taratibu nyingine, lakini kuhusu msimamo ulishatoka wa klabu.
Na kitendo cha kuitikia wito ni ishara tosha kabisa kwamba mmechutama.
Ndiyo tafsiri ambayo uko nayo.
Nimekuuliza wewe,
Kama ndio tafsiri ambayo uko nayo, basi mimi sina haja ya kuingilia kwenye mtazamo wako, Sheikh wangu. Sisi tumepewa wito na tumekwenda kusikiliza huo wito.
na tunatamani busara itumike ili mambo yawe sawa sawa.
Busara itumike, unatamani?
Ndio,
Sawa.
kwa pande zote mbili muelewane, mkubaliane ili Juni 15 mbungi ipigwe.
Unatamani?
Natamani.
Sawa.
Ali, asante sana, inatosha asubuhi ya leo. Tutazungumza baada ya kikao hicho.
Shukran, shukran, shukran.
Haya, huyo bwana.
Wanakwenda kwenye kikao na wanatanguliza maslahi mbele ya klabu.
Ndio.
Hiyo ndio kauli ya Yanga siku zote kwamba maslahi ya klabu kwanza, na maslahi ya klabu ni kutokucheza. Kwa hiyo
Yaani mimi mwenyewe nasimama hapo. Yaani wao hakuna kucheza.
ndio
Mimi nachotaka kuona ni hizo kanuni ambazo waliziweka zinaweza kutoa hukumu.
Yanga walitakiwa kuitwa mapema, yani mapema, yani kwa sababu unajua kwa sababu ukiwaambia kwamba okay, tumieni busara, chezeni mechi tarehe 15.
imecheleweshwa.
Leo tarehe ngapi Juma? Tarehe 9. Ile ni mechi ya dabi, watu watakwambia hatuna maandalizi. Kwa sababu kama ni hichi kikao, bodi ya ligi walitakiwa kuwaita Yanga baada ya mechi kuahirishwa tarehe 8.
Ila sasa kwa kujibu hivyo itakuwa ni kiburi sasa.
Ya, kwa sababu issue
Leo tarehe 9 game tarehe 15 unasema hatuna maandalizi, unataka maandalizi ya mwezi mzima.
unajua kwa sababu gani Paul Mkai?
Ndio. Naam.
Hili jambo limetokea tarehe 8 na baada ya kutokea tarehe 8 ulikuwa ni mvutano.
Naam.
Ukifanya research mpaka leo Yanga hawajui ni nini kilitumika kuahirisha ile mechi.
Ndio.
Yaani ukifanya research hawajui ni nini na ni kanuni zipi zilitumika kuahirisha hiyo mechi.
Sawa, huko tumetoka.
Kwa hiyo kilichotakiwa kufanyika baada ya tarehe 8 mechi kuahirishwa, bodi ya ligi walitakiwa kuwaita Yanga mezani. Bwana, tarehe 8 ilitokea hivi na hivi na hivi, mechi ikaahirishwa. Lakini tunapanga tarehe nyingine ya mchezo.
Ndio.
Waliosababisha mechi inaahirishwa ni hawa na hawa, walitukosea, sijui mabouncer, sijui nini, tumewatandika adhabu. Jipangeni kwa ajili ya tarehe 15 mechi itachezwa. Lakini toka tarehe 8 mwezi wa 3 hakuna ripoti, ni mavutano mtandaoni. Yanga wanasema hatuchezi, bodi ya ligi wakipigiwa wanasema hatujapokea barua rasmi kutoka Yanga. Leo tarehe 9, bado siku 6, of course unaweza ukahesabu hata siku 5, unawaita watu kikao ndo wakae kwa ajili ya kujadili na kuwaomba wacheze mechi. Wakikudindia
Ni kiburi hicho.
no, kwa sababu kama ni busara itakiwa kutumika toka mapema, lakini watu wamedelay, ilibidi watu waitwe, waliofanya makosa waadhibiwe.
Yeah.
Lakini mpaka leo hakuna ripoti yoyote iliyotoka kwa nini mechi iliahirishwa.
Yeah.
Watu hawajui. Kuna watu wamelipa tiketi zao, watu walisafiri, mtu amelipa tiketi za familia watu 8, amesafiri kutoka Manyara, ametoka Bukoba, amekuja kuangalia mechi. Mpaka leo anasikia taarifa kwamba Yanga hawachezi. Bodi ya ligi huku wanasema mechi ipo. Mpaka leo Hawajui ni nini kinaendelea. Hivi vitu bodi ya ligi wamevichelewesha wao wenyewe. Kwa hiyo hata wakidindiwa ndo tunarudi kule, watatumia kanuni kuadhibu Yanga wakati hawakutumia kanuni kuahirisha mechi ya tarehe 8.
Mi naomba niulize kitu Hans. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaamini kwamba bodi ya ligi haikutumia kanuni kuahirisha ile mechi tarehe 8.
Yeah, kwa sababu ukitazama press release iliyotoka na bodi ya ligi siku ya tarehe 8 mchana, wanasema Simba aligomewa kufanya mazoezi a day before. Kabla hizi sababu nyingine ambazo zilikuja kutoka baadaye, ambayo kikanuni ukienda kuangalia hiyo sio sababu ambayo ilipelekea
Okay, na
Okay.
mechi, ingepelekea mechi kuahirishwa.
Na huko tulishajadili
Of course tushazungumza hivyo vitu vyote.
Mimi nafikiri tusirudi huko sana.
kabisa.
Yeah.
Ndio maana hata maswali yangu ambayo alikuwa anamuuliza Jemedari alikuwa anaonyesha ishara tosha kabisa kwamba tusirudi huko tuliko toka.
Hata mimi na support hicho.
Na.
Unajua, sisi ni waandishi.
Ya.
Kuna vitu vingine tunapovizungumza watu wakitusikia wanasema sasa kama hawa ndo wanapata nafasi ya kuzungumza na Watanzania kupitia media.
Ya.
Guys, inawezekana kitu wewe uridhiki nacho.
Ya.
Sawa? Lakini sio hakipo. Si kipo. Sawa, lakini mimi hiki hapana bana. Sioni kama hili ilikuwa sawa sawa. Lakini hicho kitu kipo. Kwa unakiaddress kama kitu kilichokuwepo labda kilikuwa na udhaifu. Sawa? Tupige hatua.
Tupige hatua. Bana, tafuta andiko la Magori bana. Kuna kitu alikiandika Magori.
Kuhusu nini?
Ile hatutocheza mpaka wauni waadhibiwe.
Nataka nisome kale kan kidogo.
So someone
Nataka some kale.
Sasa wakati unatafuta andiko la Magori.
Kazuri sana. Kuna kitu tu.
Nafikiri tusonge mbele.
Sawa Jemedari, tunasonga mbele lakini kuna kitu tulikuwa nataka nikichukue tu pale. Sawa.